Hakuna mmiliki ambaye anaweza kupewa leseni ya kumiliki eneo ili achimbe, halafu analeta watu wanachimba kwa mikataba kandamizi. Lazima kuwa na mikataba ambayo pia inawapa fursa wachimbaji kujipatia kipato na kuendesha maisha yao. Hayo ndio malengo ya nchi. Rasilimali hizi ni za Watanzania wote. Kinachofanyika ni kumpata yule ambaye ameomba pale, tunampa, lakini tunampa pia kwa masharti kwamba shughuli hizo zitaendeshwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa tunaposema wachimbaji wadogo na wao haki zao lazima zizingatiwe, ndio sheria zetu na taratibu zetu kwenye serikali yetu. Kwa hiyo wachimbaji wadogo mjijue kwamba uwepo wenu hapa serikali inajua. Uwepo wenu hapa haki zenu zinazingatiwa. Na uwepo wenu hapa mnayo haki ya kutoa kero kwa viongozi wa serikali.
Tunaenda kuwa na mkoa ambao kama mambo yetu yatakwenda vizuri, Lindi inaibuka kuwa ni moja ya mikoa yenye utajiri wa madini. Na kwa jinsi hiyo, imani yangu ni kwamba ndani ya miaka michache ijayo tutaweza kuona uchumi wa mkoa wa Lindi kama mkoa ukikua sana, lakini kwa jimbo la Ruangwa pia shughuli za uchimbaji zitakuwa kwa kadri ya mikakati ambayo tumeiweka katika sekta ya madini.
Na planti tunategemea kuijenga kwa miezi 9, lakini lazima kabla ya commissioning lazima mtambo kwanza utembee kuona wapi kuna tatizo, mnarekebisha. Kwa commissioning tutafanya baada ya mwaka mmoja, na tutakapoanza kutoa graphite na kuuza, tunaanza na kulipa deni la CRDB kama tulivyowaambia. Na vile vile tumeongea sio muda mrefu na meneja wa kanda kwamba tuanze kufikiria sasa jinsi gani tutapata watu wa kutengenezea mfano betri hapa nchini. Kwa hiyo serikali ianze kutafuta, kwa sababu malighafi ipo.
Katika mradi huu benki ya CRDB imetoa kiasi cha shilingi dola milioni 20 sawa sawa na exchange rate ya bilioni 46. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hela kiasi kikubwa sana.